Ndugu tena ni wasalimu kwa jina la Yesu. Nipende kukaribisha sana na leo nitazungumzia hoja hii ambayo nilikuwa naiwaza kwenye fahamu zangu, ni tafakari ni ambayo ninayo. Kwa nini Wakristo wengi au watu wengi tunaomwabudu Mungu, tunaosali, tunaoenda makanisani, tunaoenda misikitini, bado tuna maisha ya kawaida? Tuna maisha ya kawaida, hatufanani na watu waliopo walioandikwa humu kwenye Biblia. Kwa nini Afrika maisha yetu tunasali sana, tunajitahidi kusali, tunajitahidi kuomba, lakini bado maisha yetu ni magumu, manunguniko ni mengi, makasiriko ni mengi, umaskini ni mwingi, eh? Madhira ni mengi, hali zetu sio nzuri. Tumepigika, tumepigizwa, hatueleweki, hatufanani na maisha ya watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi Afrika au Tanzania au watu wengi wa chini huku tunaenda makanisani, lakini hatuendi, hatujui tunachokifanya, hatuendi kwa ufahamu, hatuendi kwa kujitambua, hatuendi kwa kutaka, tunaenda kwa sababu ya mizigo yetu na shida zetu tulizonazo, lakini hatuendi kumwabudu Mungu kweli kweli. Tunaenda kwa sababu ya shida nyingi tulizonazo. Walio wengi, asilimia kubwa ya wanaokusanyika makanisani, wanaokusanyika misikitini, wana shida nyingi. Ndio maana watu wengi wanasali lakini bado maisha yanatupiga, kwa sababu tunasali lakini tunaenda kwa shida tu, ni shida zinatupeleka. Ukienda nchi za nje huko, watu wazungu kule walishaacha kusali, wala hamjui Mungu. Sisi huku tunasali kwa sababu shida ni nyingi, tunakusanyika makanisani sana kwa sababu shida ni nyingi, shida zimetupiga, shida ni nyingi, na tukienda kule tunalitaja bure tu jina la Mungu, lakini mioyo yetu haiko kwa Mungu wala. Ndio maana tuko tayari kwenda kuchukua shida zetu na kuzipeleka mahali kwingine, kwenye miungu mingine, na hicho kitu kinamchukiza Mungu sana sana sana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati humo utaona mtakapoiabudu miungu mingine, anasema Mungu, mkaniacha mimi, ndipo nami nitawakataa na nitawaangushia au kuwaletea laana nyingi alizoziandika. Ukisoma Kumbukumbu la Torati pale kuanzia 28 na kuendelea pale, utakutana na maandiko ambayo ukiyasoma kwanza unaogopa. Unaogopa kwa sababu yaliyoandikwa mle ni magumu sana. Kwa hiyo watu wengi Afrika humu tunaenda makanisani kwa sababu tuna shida. Ndio maana Mungu wala hatuoni, kwa sababu mimi nahisi hatuoni kwa sababu tunawaza mambo mengi. Kwanza unakuwa kanisani, unawaza nyumbani una chakula. Ndio maana tuna shida nyingi, ndio maana tunaenda makanisani. Tuna shida sana, tuna shida sana, ndio maana tunaenda makanisani, lakini hatuendi kwa mioyo ile iliyobeba uzito ule wa kumfanyia Mungu ibada, kumheshimu Mungu, kumtazama Mungu, kumtazama yeye na kuliamini neno lake kwamba linaweza likatusaidia, kwa sababu tuna mizigo mingi tumeibeba. Tunajaa makanisani, kila Jumapili tuko makanisani, lakini bado maisha yetu ni magumu. Ndio maana tunafananisha na ile andiko hapa ambalo nitalisoma hapa, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaani sisi walio wengi tunaenda makanisani ila tunamwabudu Mungu bure. Tunamheshimu Mungu kwa midomo tu, ila mioyo yetu iko mbali sana kwa sababu ya shida zilizotufunika, shida zilizotufunika. Shida ni nyingi. Watu wanawaza nyumbani, watoto hawana chakula, wanawaza maisha mitaani hayaeleweki, biashara haziendi. Anawaza magonjwa, mtoto akiugua atamtibuje, anawaza mtoto anaenda shule, anawaza watoto ana cha kuvaa, anawaza yeye mwenyewe amevurugwa huko mitaani. Lakini hao watu ndio wanaenda makanisani Jumapili. Wao wanafikiri kumwabudu Mungu kunahitaji utulivu, kunahitaji akili, kunahitaji concentration, kunahitaji ufahamu, uwe tayari katika ibada, kunahitaji ufungue moyo, uwe tayari kumpokea Yesu, uwe tayari kusikiliza neno na kuelewa. Sio tunamwabudu Mungu lakini bado tunawaza nje huku, tumeacha mambo hatujaweka vizuri hapa, tunawaza hatujalipa kodi, tunawaza kikoba, kuna sehemu tunadaiwa, tunawaza Mitaani tumegombana, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, mimi nionavyo watu wengi tunaosali tunamwabudu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu, hatuna muda naye wala. Kwa hiyo ndugu zangu, nilipenda kuwashirikisha tu hilo jambo. Tunaposali tusali kwa ufahamu, tusiende kwa mkumbo, tusiende kwa kujua kwamba nikifariki watanizika, labda nikipata shida watakuja kunitazama, kuniombea. Tusiende kwa kuangalia kwamba nilizaliwa nikakuta wazazi wangu wanasali na mimi naenda kusali, ninasali kwa sababu naona nikikaa nyumbani labda wataanza kusema, "Ah, wewe ni dini gani ueleweki." No, sali kwa ufahamu, twende kwa akili zetu zikiwa zinamtazamia Bwana, zinamtazamia Mungu, ziko kwake. Sio tunasali tu tunaenda tunamtaja kwa mdomo, lakini mioyo yetu iko mbali. Tukipata changamoto zozote tunaenda kwa watu, tunaenda kwa kina sangoma kutafuta msaada, tunaenda kwa kutafuta maji, tunaenda kutafuta udongo au upako, tunaenda kutafuta mafuta, tunaenda kutafuta mizizi huku na kule ya kutusaidia.
Mimi ndio mwenye uamuzi mpaka kesho. Ufunguo sijachukua, nimeacha hapa.
Ndio maana kwa sababu Mungu tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo mimi nionavyo Afrika tunaenda kama kanisani sana, walio wengi tunaenda makanisani sana, ila tumejaa shida. Shida zile ndio zinatupeleka kanisani kwamba tunaweza tukapata msaada, na tukienda kanisani kule wanatupiga sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwabudu Mungu kwa ufahamu. Mwabudu Mungu, kumwabudu Mungu ni kila siku, ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumtaje Mungu kwa mioyo yetu, sio kwa midomo tu. Tunaweza ukawa unamtaja Mungu kwa mdomo lakini moyo wako uko mbali, hauwazi chochote pale. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hilo tutafakari na tuchukue hatua kama wanavyosema kwenye matangazo ya duniani. Tafakari, chukua hatua, mwabudu Mungu kwa akili, kwa ufahamu. Na hiyo ndiyo imani ya kweli anayoitaka Kristo Yesu tuwe nayo. Basi neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Niwatakie wakati mwema. Amen, amen, amen. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.